Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview. Utakwenda kuzungumza na mtangazaji wa kabumbu, mtangazaji wa soka wa kisasa zaidi, na huyu si mwingine ni Nazareth Upete kutoka TBC. Na huyu bwana chama lake kwa ukanda wa vilabu barani Afrika ni shabiki wa Al Ahly. Tutakwenda kuzungumza naye mambo mengi zaidi kuhusiana na maisha yake kiujumla ya soka, lakini mbali na hilo tutakwenda kuzungumza kama yeye kwenye tasnia yake. Yaani tutagusa kidogo maisha yake, alafu tutagusa kidogo professionalism ambayo yuko nayo hivi sasa. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Bro Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha, waweze kunisikia kwa uzuri kabisa. Tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, au ni wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi, wanapatikana Kigamboni. Tembelea katika ukurasa wa Instagram kuona mambo mengi zaidi kama JSM_real_estate itakuwa ni vyema zaidi. Brother Nazareth Upete, tunaona wiki ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Tumeona Yanga na Simba walikuwepo kwenye michezo mikali kweli kweli wakiweza kucheza. Tumeona Young Africans alikuwa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly na akaweza kupata sare ya bao 1-1. Kwanza kabla ya kuzungumza hii michezo miwili, tuzungumze kwenye personal. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii wiki hii uliweza kutrend kwa kiasi fulani. Tumeona ulikuwa na mchezaji wa timu ya taifa ya nchini Misri, lakini pia na ni mchezaji wa National Al Ahly Mohamed Abdul Monem, namna ambavyo mlikuwa pamoja, mmepiga story, mmebadilishana jezi, umempatia uzi wa timu ya Taifa Stars. Tunatamani kufahamu kwanza moment ilikuwaje wiki mbili hizi?
Nafikiri gumzo kubwa lilianza mara baada ya wao Ahly kuposti kile kitu kwenye ukurasa wao wa Instagram, kitu ambacho baadhi, kila mtu alikuwa na tafsiri yake. Wengine walitafsiri kama Upete kaenda kuuza kambi, siri za kambi na nini. Lakini watu wasijue kama mimi hakuna siri ambayo naweza nikawa naijua Young Africans. Na Mohamed Abdel Moneim ni mtu ambaye kwanza ni mchezaji ambaye mimi namkubali. Yaani naikubali Ahly na wewe unafahamu, na mara zote hata hapa huwa nawaambia. Lakini hainizuii kuwa mzalendo pindi timu za Tanzania zinavyocheza nao.
Kabisa.
Na ndio maana mimi naweza nikakutana naye, lakini haina maana naacha misingi ya uzalendo. Yeye pia ana misingi yake na mimi pia nina misingi yangu. Kukutana kwetu haina dhana yoyote ya tofauti, isipokuwa ni kwenye mazingira ya kutengeneza tu ule urafiki ambao tulikuwa tumesha utengeneza kiasi, lakini pia ni kutengeneza tu sharing ya kawaida ya maisha. Yaani sio mangungu kukaa na hairs siku moja kabla ya derby, sidhani kama ni kitu kibaya ama sioni kama ni kitu kibaya, ni vile tu kila mtu anaweza kawa na tafsiri zake. Mohamed Abdel Moneim mimi nimemfahamu kitambo kidogo, though si mtu ambaye huwa naweza kusema tupo deep sana. Tunaweza tukawa tunawasiliana, lakini mara moja moja sana. Mara moja moja. Na mara nyingi huwa tunawasiliana kupitia kwa bwana mmoja anaitwa Hossam Nur, ambaye ni mwendeshaji wa mitandao ya kijamii ya Al Ahly, lakini pia ni msimamizi wa maudhui ya TV ya Al Ahly. Sasa huyu mimi ndo rafiki yangu mkubwa sana tangu kitambo. Na pia kuna watu wengi pale Al Ahly akiwemo meneja Khalid Bebo, huwa tunawasiliana sana. Meneja Khalid Bebo mimi nimemfahamu 2019 ndo tulianza sana kuwasiliana. Wakati wanakuja siku moja wakiwa kabla hawajaondoka kwenye mazoezi ya mwisho, nilikuwa nazungumza na mtu wao mmoja. Rafiki yangu mmoja anaitwa Hussein. Na yupo kwenye timu ile ya media ya Al Ahly.
Wakati tunapiga story ya, wanatumia ile Insta video.
Mm. Kabisa.
Ehe, sasa wakati tunapiga story Moneim akaja akawa amejaa pale. Alipojaa pale ndo akawa anapiga piga nani story pale, tukazungumza, tulikuwa tunataniana tu. Baadaye akaniambia nitakujia na jezi ya timu ya taifa ya Misri. Nikamwambia sawa, nitaisubiri. Tukaishia hivyo, tukawa tumepiga tu story nyingine tukaishia. Sasa wakati wapo airport wanakuja Dar es Salaam, Moneim aka yule nikawa nimejiunga Insta video na Hossam. Hossam aka nani, tukawa tunaendelea kuzungumza, akaniambia Moneim yupo hapa anasinzia. Nikawa namcheka. Wakati namcheka akaniuliza hiyo jezi ya timu gani? Nilikuwa nimevaa jezi ya Taifa Stars ile ya blue. Nikamwambia timu ya taifa ya Tanzania. Akaniambia kama utakuja kwenye AFCON utaniletea. Nikamwambia fine. Lakini kitendo cha kusema vile mimi nikamsurprise kesho yake. Wakati ananiambia mazoezini sijui tutaingia saa ngapi, naomba tuonane kabla ya press na nini na nini. Tulikuwa na press pale uwanja wa Mkapa.
Kabisa.
Ehe, basi na meneja Khalid Bebo akaniambia basi njoo tupige pige story hapa uwanjani. Sikuwa na ubaya. Nikaenda pale ndo nikakutana naye, nikampa ile jezi kama surprise. Kwa hiyo kile kitendo kila mtu alikuwa anashangaa. Sijui kana Mahmoud Kahraba, na kama ukifuatilia ile video utaona wakati si tunazungumza pale Kahraba alikuwa anacheka sana kwa sababu Kahraba hafahamu kabisa Kiingereza hata salamu. The same kwa Moneim. Moneim anajua tu labda good morning, good afternoon, how are you, bas, lakini hafahamu. Sasa yeye Kahraba akawa anajiuliza Moneim anazungumza na Upete lugha gani, kwa sababu mimi sikuwahi kuzungumza na Kahraba before. Mimi mwenye Kiarabu na umauma, cha kujiumauma kimo. Sasa wakati naendelea kudunduliza pale, Moneim akawa yeye anataka tuzungumze English, lakini English hajui, ndo Kahraba akacheka kwa sauti sana. Sasa wakati ile video inachukuliwa, ilianza kuchukuliwa wakati mimi nazungumza na kocha Marcel Koller. Baadaye nikazungumza na Khalid Bebo, watu wakaendelea tu kuchukua video. Wakati tunapiga story na Percy Tau, yule jamaa nikawa sijampa ile jezi kwa sababu yeye ndo alikuwa anaingia uwanjani. Percy Tau akasema Moneim si yule pale uliomjia na Mohamed Hani ndo wanakuja. Mohamed Hani akaniambia mimi, nikamwambia nazungumza na Moneim. Mohamed Hani akatoka pale akawa anacheka. Ndo kuna picha moja uliona naye ina trend sana, mimi nimepiga na Mohamed Hani, tukawa kama tunajibizana. Ni kwa sababu ya ile situation. So Mohamed Abdel Moneim alipofika nikampa jezi kiungwana tu. Wakati nampa jezi wale Ahli wakasema oh, hii kwetu sisi ni content. Ni content nzuri. Hii ni diplomasia nzuri sana ya kimichezo. Kwa hiyo tunaomba to take short video kwa ajili ya Moneim mwenyewe. Moneim ndo alisema hivyo achukue ile video. So jamaa wakapeleka kwenye social networks zao. Mimi nilikuwa kwenye kipindi hapa saa 12. Wakati tunaendelea kwenye kipindi nikashangaa jamaa mmoja ananiambia, kaka, imekuwaje? Mimi sikudili, huwa sidili sana na SMS nilikuwa kwenye kipindi. Nikashangaa message zinapita.
Umechafuka.
Nakuja kuangalia Instagram. Naona zinapita. Nikajiuliza kuna nini? Tulivyoenda break nikafungua pale ndo nikaona watu wameanza kunitag pale. Sasa wabongo wakajaa kwenye comment. Wabongo bana
Wabongo watunyaga jambo dogo.
Kwenye swala la comment, acha. Jamaa mpaka sasa hivi hawaamini. Hawaamini kile walichokiona kwa sababu page ilitekwa na wabongo ile. Ai. Wabongo wengine wakawa wanaandika, mwingine anaandika da umeenda kuuza siri, mwingine anaandika fresh mwanangu nani. Kila mtu alikuwa na maoni yake, lakini nafikiri ni kitu cha kawaida tu. So yeye aliniletea jezi ya timu ya taifa Misri, na bahati mbaya aliumia siku moja kabla ya mechi. Pale pale kwenye mazoezi aliumia enka. Kwa hiyo hakuwa kwenye sehemu ya mchezo wa Yanga Afrika. Lakini alichokuwa ameniambia ni kwamba baada tu ya mechi ya Yanga nitakucheki alafu nitakuja kukupa jezi ambayo nani, kwa sababu baada ya mechi ningekupa jezi na nini. Nikamwambia hizo. Baada ya mechi kumalizika akaja pale kwenye chumba kile cha waandishi, tukaenda kwenye chumba chao cha kubadilisha nguo ndo akanipa. Nani akamwagiza Hossam aniletee, ndo akaniletee.
Sawa sawa, tunatamani kuweza kufahamu reaction ya mashabiki hususan wa Young Africans baada ya hili tukio kuweza kutokea. Wewe ulijihisi vipi na ulipata ujasiri kiasi gani kwenda uwanjani kuweza kutazama tena mchezo na kuweza kufanya kazi kwa ujumla ya uandishi?
Nilikuwa comfortable kwa sababu kile kitendo sikufanya sirini. Na bahati nzuri wakati mimi moja kati ya watu ambao waliona ile event na niliwaambia kabla hata sijaenda ni pamoja na watu wa Yanga. Nafikiri Privadinho ndo aliona kabisa ile jezi. Tena mpaka nikawa namuonesha, hey, hii jezi ya blue ile. Akaniambia, oh, fresh. Kwa hiyo kile kitu hakikufanyika sirini. Najua hata wale wachache ambao hawakuelewa dhana yangu ni wale ambao pengine mtu afahamu maana ya mpira. Yes, mihemko mimi naweza kusema hivyo, lakini kwa mtu anayefahamu mpira ni kitu cha kawaida sana. Ni kitu ambacho sidhani kama mimi naweza nikawa na siri ya Yanga wakati ile ni taasisi ambayo mimi sihusiani nayo wala sifanyi nayo kazi zaidi ya kukutana kikazi. Tunategemeana kikazi. Hakuna maisha mengine. Lakini pia Ahly, hakuna siri ambayo unaweza kuipata kwangu. Kwanza Ahly hawezi kuniamini. Mimi ni Mtanzania. Hawezi kuniamini mimi niwape siri za Tanzania. Hicho kitu cha kwanza. Pili, kulikuwa na mtu wao hapa. Alikuwa anafanya scouting ya mechi za Yanga hizi. Alikuwepo. So wana watu 48 kwenye benchi. Huwezi ukaniambia watu wote hao hawajaona cha kufanya mpaka waje wanihusishe mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo nipo comfortable na nilikuwa comfortable kwa sababu nilishabainisha kwamba interest yangu ni Ahly. Lakini zikija kucheza na timu za Tanzania mimi nakuwa upande wa timu za Tanzania. Lakini pia nilikuwa comfortable kwa sababu hakuna kitu kibaya nilichokifanya.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.